Yes bana, inakuwaje wanangu wa Cawabe Entertainment? Kwanza tembelea mjini YouTube, tunapatikana Cawabe Media, lakini bila kusahau kutembelea Instagram, Facebook, Thread, X, kote tunapatikana at Cawabe Media. So tuanze moja kwa moja kwa mwanadada Zuchu, unaweza kumuita Zuchu chu. Noma sana. Najua Zuchu amekuwa na fans kubwa sana ya mashabiki ambao wanaomtazama, lakini pia watu ambao wana appreciate mziki wake tangia aanze rasmi kabisa kazi hiyo ya music, au sio? Na kama tunavyoelewa kwamba siku za hivi karibuni Zuchu alitrend kwenye social media kuhusiana na kumshika, kumpiga gap ama kumpiga tough, vyote tunaweza kusema hivyo. Mtoto wa Singeli, msanii wa Singeli unaweza kusema hivyo. Dogo Paten ambaye sasa hivi anatamba pia, na wanatarajia kuachia ngoma yao ya Afande muda wowote, siku yoyote ile ngoma lao jipya kabisa linaachiwa rasmi kabisa, japokuwa mpaka kwa sasa hivi zimefanyika challenge tuna vitu kama hivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo limewashtua watu leo mtandaoni ni kwa mwanadada Zuchu kumwasa kitu kizito sana Dogo Paten juu ya show ambayo itakwenda kufanyika hii leo majira baadaye pale viwanja vya Kawe, inazungumzia Tanganyika Packers, ambapo kuna stage moja kati ya stage kali sana ambayo imefungwa. Kwa mujibu wa watu wa burudani wanakuambia ile stage haijawahi kufungwa hapa Tanzania, na hata baadhi ya wasanii wanasema kwamba ile stage hakuna, yani kuna wengine wanasema kwamba hajawahi kwenda kuperform kwenye stage kubwa kama ile ambayo imefungwa pale viwanja vya Tanganyika Packers. So tunaelewa kwamba Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao baadaye atakwenda kuperform, na kama tunavyotambua kwamba wasanii ambao watakwenda kuperform wapo, list ni ndefu sana, lakini mmoja wapo ni Harmonize, Ali Kiba, Zuchu, Marioo na wasanii wengine wengi, wasanii wa Singeli pia ambao watakwenda kuperform, au sio? Sasa Zuchu amemtumia ujumbe Dogo Paten. Hem, twende tukausikilize ujumbe alafu turudi.
Paten mdogo wangu, mambo vipi? Sasa leo kuna show kama nilikwambia ile ya Kawe pale Tanganyika Packers. Sawa. Muda wangu wa kupanda mimi nikiwa namaliza session yangu, nikiwa kwenye nyumba yangu ya mwisho na kupandisha. Unatakiwa uzingatie mazingatio ya kuua kwenye hii show. Nataka ukipanda pale uue, yani sijui nikwambie vipi, tukitoka pale nataka habari iwe moja tu, wewe. Na hii ndo itakuwa safari yako inaanza. Sasa kaa na DJ wako, sijui utafanya mazoezi vipi, fanya mazoezi vizuri, tengeneza confidence yako, muombe Mwenyezi Mungu wako, na kama hauna mavazi njoo nyumbani mapema, nimeshamwambia mtu atakuletea nguo, kila kitu utakikuta hapa. Kwa hiyo relax, lakini nataka ukifika pale uue. Tukitoka pale iwe ndo safari yako, yani kwamba nyimbo imefanya vizuri, lakini pia ukawaoneshe watu kwamba mimi nina uwezo, sio kwamba nabebwa tu, lakini mimi nina uwezo. Sasa hii ndo safari yako inaanza. Ukiamua kucheza mwenyewe haya, lakini leo mimi nakupandisha, jitahidi sana urelax nini, uue, ili iwe safari yako ya mwanzo. Tukutane baadaye nyumbani hapa. Ongea na kaka Kim, muwasiliane kuhusu DJ wako kufika mapema ili akutane na Tony, wapande pale mapema kukagua sound system na kila kitu.
Yes, ujumbe ambao umetoka kusikiliza wa Zuchu akimwambia kwamba Dogo Paten leo waende kuua, yani waende kuua kwenye stage, na amemwambia kwamba leo ni siku yake ya kutambulika rasmi kabisa duniani huko. Kama bado hajatambulika vizuri, basi leo aitumie kama fursa kutambulika rasmi kabisa duniani. Amemwasa hivyo Dogo Paten kupitia posti ambayo Paten mwenyewe ameposti kwenye kurasa yake ya Instagram akimwasa kwamba kila kitu kipo sawa. Na pia Zuchu amedokezea kwamba kuhusiana labda kama ana nguo mdogo apitie kwa Zuchu awasiliane naye mapema. Kashawasiliana na mtu tayari, kwa hiyo nguo zake ziko pale na vitu kama hivyo kwa ajili ya show ya baadaye. Kwa hiyo Zuchu kama kamwandaa kijana kwamba baadaye unatakiwa uperform tena tu, sio kuperform show ya maana. Na Zuchu amesema kwamba baada ya kumaliza kuperform nyimbo zake zote, ile ndio itakuwa nyimbo ya mwisho ambapo atampandisha Dogo Paten jukwaani na kwenda kuimba naye, au sio?
Itakuwa ni moja kati ya tafu ambayo ameifanya kwa ukubwa. Tunajua kwamba wameshafanya collab tayari, japokuwa bado muda bado kutoka, lakini pia kupitia hii kumpandisha tena stage itakuwa ni moja kati ya tafu kubwa sana ambayo Zuchu amempiga Dogo Paten, na ili anatakiwa amshukuru sana Zuchu kwa sababu bila ya Zuchu Dogo Paten leo hii asingekuwa hapa sasa hivi ambaye anaimba. Japokuwa na kazi zake pia zinatembea mitandaoni, lakini kuna namna fulani hivi Zuchu amemsaidia sana kumpush kutoka kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine. So mimi nasema tumpe maua yake, tumpe sifa zake mwanadada kutokea lebo ya Usafini, nazungumzia WCB Zuchu, na huu umekuwa ni mwendelezo wake wa kuwapiga tafu wasanii wenzake. Tutakumbuka vizuri pia moja kati ya mtu ambaye anayejivunia zaidi kuingia WCB ni D Voice, ambaye kwa asilimia kubwa zaidi mchango wa Zuchu umehusika. Hata ukisikiliza baadhi ya interview zake ambazo D Voice alizifanya kipindi ambapo anatua WCB 2023, anakwambia anamshukuru sana Zuchu kwa kuweza kufanikisha na kuweza kuwa karibu naye hadi kuingia WCB, au sio? Lakini pia hata tulishuhudia juzi kati tu hapo Anjella alizawadiwa gari na bibi ya Zuchu baada ya kwenda kwenye interview Anjella na kulalamika mambo ya usafiri na vitu kama hivyo. Zuchu akaona sio mbaya, ngoja nikuzawadie gari, au sio? Ni moja kati ya sehemu ambayo anaonesha, yani tunasema kwamba ile anarudisha kwa jamii. Sasa Zuchu anaamua kurudisha kwa wasanii wenzake, japokuwa tunasema kwamba labda kumvuta kabisa, labda kuja kwenye lebo itakuwa ngumu, basi tu kumpa tu collab pia hiyo ni stage ambayo umempa kwa asilimia kubwa sana. Ni namna ambavyo tu mtu anatakiwa atulie, atulize kichwa chake kwa ajili ya kusogea kutoka stage moja kwenda kwenye stage nyingine, kwa sababu hao wasanii wakubwa wanakupa tu collab, alafu then vitu vingine unatakiwa ujiongeze wewe. Hapo unapopata collab ndio hapo hapo kuachia madude ambayo yana viwango na yatakupeleka mjini zaidi, au sio? Kwa hiyo watu wanasema kweli Zuchu ana moyo fulani hivi, moyo wa kutoa. Lakini pia jana nilipiga story na Dogo Paten. Moja kati ya swali ambalo nilimuuliza ni kuhusiana na kufanya kazi na Zuchu, na haya ndiyo majibu yake, na utaamini pointi ambayo nilikuwa naongea. Hebu tukatazame haya majibu ya Zuchu.
Hapana, yani ninachomshukuru Mungu kwamba ni sijui kaniumba vipi, mimi hata nikutane na nani siwezi kutetemeka, ila palikuwa na yani hofu fulani lazima iwepo, ila sio kutetemeka kwamba kuogopa Zuchu, hapana. Unaona, ila kwanza ni mtu ambaye yuko peace sana, yani tunajua yani Zuchu ni mtu ambaye yuko peace sana, ambaye sikutegemea, au sio bwana? Kwa sababu ningejua labda ningeenda studio angeniletea ubrand labda hivi nini, lakini fresh tunacheka tunataniana. Yani siku moja tumekutana ila tunataniana afu fresh.
Ndio.
Yeah.
Na kwenye ile mistari mule ndani Zuchu, ni the way kuna kitu ambacho yeye alikiongeza kwenye ile mistari ambayo ameimba, ama wewe ndio umemwandikia mule ndani?
Zuchu mkali sana kwenye kuandika.
Ndio.
Yani mkali mno, na wala sikutegemea kama aweza kuandika mapande kama yale.
Ndio.
Yeah, mkiwa studio lazima mshirikishane, hata kama akiandika yeye lazima nishirikishe mimi, hiki vipi? Ya hiki fresh, na wengine washirikishe hiki vipi? Yeah.
Ndio. Na baada ya pale Zuchu kufanya vitu kama hivyo, kupost na then nyimbo inakaribia kutoka kwa sasa hivi, watu wamekuwa wanakutafuta sana kwa sasa hivi.
Ipo hivyo.
Hakuna msanii mwingine ambaye alikutafuta labda muingie kazini?
Wapo wengi, sio mmoja, wengi sana.
Ndio. Kama nani?
Siwezi kuwataja.
Wakubwa.
Wakubwa, wadogo, ila wakubwa wengi.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Labda hujafikia kuingia nao studio.
Hapana, kwa sasa hivi sio kila msanii utengeneze studio sio bwana. Lazima upange project. Kwa hiyo na project na wengine na wengine zitafuata. Kwa hiyo nafanya kwa mipangilio, so nifanye fanye tu ya.
Sawa, ukiyatazama hayo majibu ya Zuchu naamini kwamba pointi ambayo niliongea ina mantiki ndani yake kwamba Zuchu ana moyo wa upendo. Hata Dogo Paten pia amesema kwamba Zuchu ana moyo wa upendo, ni humble. Hata pia wanakutana siku ya kwanza studio, wanacheka, wanataniana, japokuwa yani Zuchu amfahamu Paten, japokuwa Paten anamfahamu Zuchu kwa sababu ni msanii mkubwa. Zuchu amfahamu kwa ukubwa Paten, lakini wanataniana na vitu kama hivyo. Sasa imekuwa ni blessing pia kwa Zuchu. Mimi namuomba tuendelee kuwashika mikono wasanii wengine ambao wana vipaji lakini hawajui sehemu gani vitaonekana vipaji vyao. Kupitia hawa wasanii ndio vitawafanya vionekane vipaji kama kina Zuchu hawa. Na usio tu kwa kina Zuchu kuinua vipaji kwa wasanii wengine, kuwapush. Wawe na wasanii wetu wengine hawa A-list wengine wa kiume, wa kike pia wawepo, wao wananyanyua watu kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Ukimnyanyua mtu anakuambia wema hauozi.
Siku yoyote mtu anakukumbuka na watu wataamini, wanaona mchango wako ambao unaotoa kwa msanii, au sio? Kwa hiyo ni blessing pia kwa mwanadada Zuchu. Mimi nampa sifa kubwa sana, shout out kubwa sana. Endelea kushikilia bomba hapo hapo. Lakini pia anafanya kazi poa sana Zuchu kwa kweli. Yaani kwa hapo ana baya. Tusubiri tu hiyo video itakuwaje, ama ni audio ya ngoma itakuwaje, kwa sababu watu wanaisubiria sana kwa hamu. Unaweza uka drop comment yako una juu ya swala hili kuhusiana na mwanadada Zuchu. Unatamani labda afanye kazi ngapi na huyu bwana Dogo Paten, ama unatamani hata amvute WCB na vitu kama hivyo. Unaweza uka drop comment yako hapo chini. Hii ni Cawabe Media, tembelea Instagram, Facebook, Thread, X, TikTok, kote huko tunapatikana at Cawabe Media. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Jumaa, Jumaa Abu Bakri. Bye bye.